Asifiwe. Tunapokuwa tunalisoma neno katika kitabu cha Isaya 43 mstari wake wa 4, tunaenda kuona ni maneno ambayo ni ya faraja kwetu. Baada ya watu kuja kanisani wakiwa na machozi, lakini Mungu ni kimbilio letu na ni msaada wetu. Haleluya. Bwana anasema kwamba kwa sababu umelia muda mrefu, kwa sababu umelalamika muda mrefu, Bwana anakuja kutuma watu kwa ajili yako. Hebu mchapie Yesu makofi. Haleluya. Sema Bwana anakuja kunisaidia. Bwana anatuma watu kwa ajili yako, ambaye hao watu watakapokuja watakusaidia katika mambo mengi. Kitu cha kwanza, watakusaidia katika kulipa madeni ambayo unayo. Sema Bwana anilipia madeni. Haleluya. Kitu cha pili, atatuma watu ambao watakuwa msaada kwako. Inawezekana kwamba kuna mahali ambapo unaona kuko mastaki, lakini Bwana anakuja sasa kufanya jambo ili kutoa hizo obstacle na kukutengenezea njia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo la tatu ni Bwana atakutengenezea njia mahali ambapo hakuna njia. Inawezekana kwa saizi hauoni njia, lakini Bwana atatengeneza njia kwa ajili yako. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha mwambie mwenzako usiongeze kulia tena. Bwana anakuja kufuta machozi. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Chapie Yesu makofi mengi sana. Amen. Hili ni jambo na ni neno la unabii kwa ajili yenu. Baada ya kupata ujumbe, nimepewa hili andiko kwa ajili yenu. Na kwa kuendelea, baada ya kukiri maneno ya uzima, nimepewa neno limoja ambalo hili neno nimejaribu kulidadisi. Siku moja nilitoka hapa nikapewa programu na Mungu kwamba nitaenda kwenye milima. Na nilipofika huko, wale ambao tulikuwa nao tumekuta kuna wajakazi ambao ni wengi sana wanaofanya kazi za Mungu na watumishi. Tukakuta kwamba kuna wengine ambao wako pale wanatumika kazi ya Mungu pasipo kujua. Nikaulizwa na Mungu, je, unawaona hawa watu? Nikamwambia Mungu, ndio nimewaona. Nikauliza, kwa nini hao watu wako hapa? Mungu akaniambia baadhi ya wamoja ni watumishi ambao nilioita kwa kazi yangu na ndo wengi, lakini wanapokuja huku wanakuja si kwamba warekebishwe mienendo yao, lakini wanakuja ili mimi Mungu nipate kuwagusa na kuwatetea katika vya kwao. Nikaendelea kuoneshwa jambo lisilokuwa la kawaida kwa jinsi watu wanavyovamia madhabahu yao. Maana kwenye madhabahu hayo kulikuwa watu wengi wakija wanaleta mizigo yao na majibu kwa ajili ya kile ambacho wanakuja kuhitaji. Naomba usikie hii kwa umakini, maana hii haitarudi. Nikamuuliza Mungu, kwa nini hawa watu wako hapa? Maana mimi ninaweza kuwa ninapanda milima, lakini ninafikiria sana na ninazungumza na Mungu katika njia.
Na wakati mwingine ilikuwa ni safari ya kuchosha, lakini yenye mafunzo mengi sana. Ikaonekana kwamba baadhi ya watu wengi wamekuja kwa Mungu, wanataka vitu kwa Mungu. Baada ya kupata vitu kwa Mungu, wanavishikilia vitu vile ambavyo walivyopata kwa Mungu kuliko Mungu aliyewapa vitu. Narudilia. Watu wengi wanakuja kwa Mungu, wanamwambia Mungu mfise umutwaro, mfise ikibazo, mfise ingorane. Mungu kwa sababu ni wa rehema na kwa sababu ni madhabahu yaliyowekwa kwenye mlima, Mungu anaangalia uchovu wa yule ambaye alikuja kumlilia. Baada ya hapo, Mungu anamtendea yule mtu, anabarikiwa. Baada ya kubarikiwa, yule mtu anapokwenda, anaenda, hakumbuki kwamba Mungu aliwahi kumpa, hakumbuki kabisa. Lakini baada ya vitu kwisha, anarudi tena kwenye mlima, kuyale yale madhabahu, anaenda kumwambia Bwana tena, nimekuja. Mungu akaniambia baadhi ya wengi hapa wameyazoea ya madhabahu. Akaniambia cheki na uchunguze kwanza ya madhabahu vizuri. Nikachunguza kwenye mti mmoja ulikuwa kabisa umejongelea madhabahu. Kwenye mti huyo kulikuweko na kataa kamoja kadogo hivi, ambapo kataa haka ndipo kahuwa kanaangaza usiku wakati watu wamepumzika au wakati watu wako wanaomba maombi. Na hako kataa, nafikiri wale ambao tulikuwa nao nimekasema kwenye mahubiri pale, nikasema kalikuwa kadogo sana, ndipo kalikuwa kanaangaza usiku. Lakini watu wote ambao wanakuja kwenye madhabahu hayo walikuwa ni watu ambao kila mmoja hashindwi kufanya kitu dhidi ya Mungu. Amen.
Amen.
Sema, mwambie mwenzako, tega sikio. Rudilia useme tega sikio. Haleluya. Wakati hapo kataa kalikuwa, Mungu akaniambia, unawaona hawa wamama wamekaa hapa, kwa sababu wamama ndo walikuwa wengi. Na unawaona hawa walimu wamekaa huku na wachungaji. Hawa walimu mara nyingi sana wanapanda kwenye mlima huu, na kila wakati wanatendewa na Mungu, lakini hakuna hata siku moja wameisha kamata hatua ya kuuza taa nzuri ili kumwekea Mungu kwenye madhabahu hayo. Wanakubali kufanya mkesha usiku wakiwa kwenye giza, kwenye kataa kadogo kama pile crayon kama ule, wenyewe wanadhani kwamba ndipo kumridhisha Mungu. Baada ya Mungu kuwabariki vitu vikubwa ndani ya maisha yao, hao watu husahau kwamba mafanikio yao yametokana na mahali pale patakatifu ambapo Mungu alidhihirika katika mapande za usiku au katika pande za mchana. Na Mungu akaahidi kwamba wewe utakapotoka hapa unakwenda kuishi muujiza. Lakini hao watu baada ya kushuka mlima na kupata mafanikio hawakurudi tena mbele za Mungu na kutoa hata sadaka zao za shukrani. Wakaniambia nimuulize mchungaji wa mahali kwamba wale watu toka walianza kuja, toka yale madhabahu. Kwanza Mungu, niache kwanza hapo. Mungu akanionyesha kwamba ilifikia wakati fulani aliinua watu ambao walikuja kusimika yale madhabahu kwenye mahali pale. Na yale madhabahu hayakuwa mawili, ilikuwa ni madhabahu ni moja. Baada ya kusimika yale madhabahu, wale watu wamekaa kwa siku kadhaa wakichochea yale madhabahu ili yawe jinsi yalivyo. Na Mungu akawaahidi kwamba watu maelfu na maelfu watakuwa wakija, watapata msaada pale.
Nikamuuliza sasa mchungaji ambaye alikuwa kwenye zamu, nikamuuliza, je, hawa watu wote ambao wanazunguka hapa, je, kuna mtu baada ya mafanikio wala baada ya kubarikiwa amerudi kufanya kitu dhidi ya madhabahu haya? Alikosekana mtu hata mmoja. Narudilia niseme kwamba baada ya kupata mafanikio, baada ya kupata vile ambavyo tuko navyo, tunasahau kwa yule ambaye aliyevitupatia. Na ndiyo maana wanadamu mara nyingi tunakuwa na mapretext, tunakuwa na sababu nyingi baada ya kupata mafanikio. Unajua kwa nini watu wengi hawabarikiwi kanisani kwa wakati huyu sana? Ni kwa sababu ya hali kama na hiyo ambayo Mungu aliona ndani ya Wakristo. Yaani Mungu aliona baraka zake zinafanya watu watengane na yeye. Mungu ameanza kuliona hili. Baada ya kufanikisha watu, watu wanajitenga na Mungu. Mtu ambaye alikuwa akijitolea sana katika vya Mungu, lakini licha tu akiwa na kaukipasio ambao kanamukipe, huyu mtu anakuwa ni mtu wa kwanza ambaye anavunja mikutano yote na Mungu, wala muunganiko na Mungu anavunja. Na unapoangalia hata siku ya leo kuna wale ambao hawakuja, si kwamba wamekosa kuja kwa sababu tu ya kukosa, hapana. Wamekosa kuja kwa sababu maisha yamewafanya kuwatenga na Mungu. Yamewatenga na Mungu hapa katikati. Watu hawataki tena Mungu, watu wanataka sasa vitu ambavyo Mungu aliyowapatia. Na ndiyo maana wamefanya vitu kuwa kuviabudu sana kuliko Mungu aliyowapatia vitu. Amen. Amen.
Amen.
Na hili ni jambo ambalo niliambiwa kwamba nisimame niwaambie kwamba ni kweli Mungu anataka kuwabariki, lakini yeye anayechunguza mioyo yenu anajua asili yenu ya undani ni nini ambacho mnacholenga. Na ndio maana wale ambao wote wamepata maokipasio, wakapata mafanikio baada ya kuanza kuachana na Mungu, nataka niwaambie kwamba hamtofika mbali, kwa sababu tayari mumeanza kuvunja uaminifu na Mungu kwa wakati mdogo. Haleluya. Lakini Mungu alitaka muweze kupanda kwenye vipato vyenu na mafanikio, ndipo muongeze ushirikiano mkubwa na Mungu. Yaani usikose kufanya mapashwa ya Mungu eti kwa sababu nimeanza kuwa na kakitu fulani. Ni hali mbaya. Akanipa andiko la Matendo ya Mitume 16:16. Soma hiyo. Hili ndo andiko niliyopewa na nilisomea ndugu zenu kule, walishindwa kulielewa. Andiko hili ni mwanamke ambaye alikuwa akitumika kwa faida za bwana zake. Hawa wa bwana zake walikuwa wakimtumia huyu mwanamke kwa faida zake wenyewe. Na huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke alikuwa anatumikisha roho ya kigeni. Na leo kanisani tuna watu ambao hawajali na roho za kigeni, lakini wanajali pesa, hata kama zitakuwa za kipagani zifike kwenye mikono yao. Haleluya. Hata kama pesa zikiwa za kiharamu, licha yeye aziguse, haijalishi namna yoyote ile ambapo pesa zitaonekana, lakini yeye azipate tu. Na hili limefanya watu wengi wawe mbali na uso wa Mungu, wawe mbali na macho ya Mungu. Mungu asiwaone tena kama wajakazi na watumishi, bali kuwaona kama waasi, kwa sababu wamemwacha Mungu wakapenda vitu vya Mungu. Soma hili.
16:16 Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
Huyu Paulo na ndugu zake wanaenda mahali pale pa kusali. Shuka.
Kijakazi kimoja
wakamkuta au wakamwona kijakazi umoja
aliyekuwa na pepo wa uaguzi.
Huyu kijakazi alikuwa na pepo ya uraguzi, alikuwa na raguza. Paulo na watoto wake wa kiroho walipofika pale, Mahali pa maombezi, haikuwa mahali pengine, ilikuwa ni mahali pa maombezi. Hiyo hiyo mahali pa maombezi kuna kuja mtu sasa ambaye ana roho ya pepo ya uraguzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msiwe distrait, muwe concentré, maana hili ni neno la Mungu. Huyu mwanamke hakuyaogopa madhabahu, alikuja licha akijua kwamba mimi ni mtu mbaya au Mungu ninayetumikia si Mungu wa kweli. Alafu walipomwona
Akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Sikiliza, huyu mwanamke akawakuta Paulo na ndugu zake kwa mahali hapo pa maabudu, lakini huyu mwanamke alikuwa na sifa moja ambayo alipatia bwana zake, yani bwana zake wale ambao ni wabosi wake, aliwapa faida nyingi nyingi kwa sababu ya huko kuraguza kwake. Na huko kuraguza kwake alikuwa akitumia pepo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huyu mwanamke akaja mahali pale pale ambapo huyu Paulo na ndugu zake wapo. Alipofika pale akasemaje?
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema,
Akamfuata Paulo. Alipofika mbele ya Paulo akapiga kelele, akaanza kumwambia Paulo akisema, akisemaje?
watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Sikiliza, yeye ndo anaanza kusema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliyekuwa juu. Yaani akarekonetre utumishi ndani ya watumishi hawa. Yeye kama vile mtumishi anayetumikia bwana zake tofauti na Mungu, akatambua watumishi wengine ambao wanaomtumikia Mungu, hapana Mungu wa dunia hii, bali Mungu Baba aliye juu. Akaendelea,
wenye kuwahubiri njia ya wokovu.
wenye kuwahubiri njia ya wokovu.
Akafanya hayo siku nyingi.
Akafanya hayo siku nyingi.
Lakini Paulo akasikitika.
Sikiliza, Paulo alipomwangalia mwanamama huyu aliona kile kilichokuwa ndani yake kwamba hakutumika kwa faida za Mungu aliyekuwa juu, lakini alitumika kwa faida za bwana wake waliomsukuma mara kadhaa kuweza kutumika na kuwachumia hela. Huyu Paulo hakasikitika kwa kile ambacho huyu mwanamke yuko anafanya. Endelea.
Akageuka akamwambia yule pepo,
Akageuka akamwambia yule pepo aliyekuwa ndani ya mwanamke, akamwambiaje?
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo umtoke huyu.
Akamwambia, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Tulia. Kwa nini Paulo aliamuru pepo kuliko kuamuru mtu? Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nataka nirudilie na niseme kitu kimoja. Wakati mtu anapovamiwa kiroho, hajijui kwamba amevamiwa kiroho, lakini matendo ambayo ataanza kumanifeste yataonesha kwamba huyu mtu amevamiwa kiroho. Na kile ambacho mtu anaanza kuonesha kitakuonesha madhaifu yake katika kiroho, kwa sababu tayari yeye hakamati tena possession ya mwili wake, hana control na vie yake spiritual. Kunakuwa kitu ambacho kinaanza kummanage. Haleluya. Huyu mwanamke alikuwa akiwa na pepo ya uraguzi. Hii pepo ya uraguzi ikimtumia kwa faida za bwana wake. Na wakati wote pepo alipokaa kwenye mwanamke huyu, huyu mwanamke hakujitambua kwamba ana pepo. Haleluya. Lakini hii pepo ilikuwa ikifanya kazi ndani yake kwa ufanisi na ilikuwa inapiga swata. Maandiko yanasema ilikuwa ikiraguza vizuri kabisa, inakwambia future na kile ambacho kitatokea. Haleluya. Leo tuna watu ambao ni waraguzi kanisani, na saizi wanawaita manabii, wanawaita waprofeti. Haleluya.
Hawa wamejaa kanisani ambao wanatumika si kwa faida za Mungu wa mbinguni, lakini kwa faida za Bwana wa dunia hii. Na hawa wamekuwa wengi kanisani. Na kanisa leo halitaki watu ambao wanaohubiri kweli ya Mungu. Kanisa leo wamekataa. Wanataka hawa ambao wanaoraguza. Ndio maana kanisa nyingi saizi ukikuta mahali ambapo wameandika ni siku ya kufunuliwa, ni siku ya kuambiwa vya kwako, utakuta hayo makanisa watu wote wanajaa. Haleluya. Kwa hiyo kumekuwa namna ambao shetani amebadilisha namna ya mitumikio, amebadilisha namna ya kufanya kazi. Amen. Kwa hiyo usitishwe na wale wanaotabiri, usitishwe na wale wanaosema kwa lugha.
Ndio.
Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye halikubalika na alikuwa akiraguza, akitoa unabii. Haleluya.
Amen.
Na alitumika siku nyingi kwa faida za bwana wake. Lakini Paulo alipomwangalia, kwa sababu yeye anaongozwa na roho tofauti ambao huyu mwanamke alikuwa akitumikisha, alikemea. Hakukemea mwanamke, lakini alikemea pepo iliyokuwa ndani ya nani? Ya mwanamke. Haleluya.
Amen.
Akamkemea yule pepo ili aweze kumtoka ndani. Na huyu pepo alitoka. Haleluya. Alitoka kwa sababu ya nini? Huyu mwanamke tayari alikuwa alilemewa. Kitu kimoja nataka nikwambie, utakapoona kwamba pepo ni nini, nataka nikwambie watu wengine udhani kwamba pepo ni kitu kizito ambacho kinacholemea mtu katika mabega yake. Hapana. Pepo ni roho ambayo inayojipenyeza ndani ya mwanadamu na kufanya makao. Lakini pepo hii huwa inakuwa na ushawishi ndani ya maisha ya mwanadamu. Mfano, wakati wote utakapoona kwamba kuna kitu ambacho kinakupeleka sana, hichi kitu hakitaki sana ufanye mapenzi ya Mungu, hichi hufananishwa kama pepo. Haleluya. Kila jambo lolote ambalo litakuonyesha kwamba kufanya kazi ya Mungu kuna uzito fulani hivi, au wakati wote unasukumwa kwa kufanya kazi, ujue kwamba kuna roho chafu tayari imekuvamia ili kukutenganisha na muumba wako. Haleluya. Kuna roho ambayo inapokuvamia wakati wote unapoenda katika mambo mabaya, yenyewe haisumbuki. Haleluya. Haisumbuki wakati unapokuwa kwenye mabaya, yani unajisikia kwamba uko alles, hausumbuki. Lakini unapoingia kwenye vya Mungu unasikia kwamba uko malales. Haleluya. Ujue kwamba kuna roho fulani ambayo tayari imeanza kuvamia hali yako ya kiroho ili kuiharibu. Bwana Yesu atusaidie. Na hapa inabidi tuwe makini. Nini Paulo alifanya? Alichunguza kwa sababu alijua hii roho inayosema ndani ya mwanamke ni roho tofauti na ile ambayo Paulo huwa anatumikia. Amen. Ndio maana aliamuru na kusema kwamba pepo toka, mtoke huyu mwanamke. Nilijaribu kuambia ndugu zetu ambao tuliokutana nao kwa ajili ya hili, wakatoa andiko lingine la Isaya ambalo linalosema amka wewe usinziaye. Haleluya. Hizo zilikuwa ni andiko mbili ambazo Mungu alibebesha hawa watu. Kwa nini Mungu alisema tena waamke we nyinyi ambaye msinziaye? Kwa sababu watu wengi waliishi na huyu mwanamke ambaye aliyekuwa anaraguza, hakuna mtu aliona, kwa sababu wote walikuwa walifanya nini? Wamesinzia. Haleluya. Ilibidi Paulo afike yeye kwenye mahali pale pa maombi. Haleluya. Mahali pale pa kuabudu, na yeye ndo mwenye alikagua huyo mwanamke. Lakini kwa experience, kwa siku zote unaposoma, huyo mwanamke alikuwa akija kila siku mahali hapo. Kwa nini? Kwa kuomba. Na alikuwa akitoa unabii kwa wale ambao wanahitaji kusikia unabii, anawaambia njoo, niko na ujumbe wako. Haleluya. Na alikuwa akiwaambia kile ambacho kipo karibu na yale yale madhabahu ya nani? Ya Mungu. Kwa Wakati Mungu amenipa neno hilo, nilijiuliza maswali mengi sana, nikasema Mungu, kwa nini unanipa hili neno? Inawezekana hapa ambapo tupo kuna watu wanatoa unabii lakini si wa nani? Si wa kwako. Mungu akasema kama wangelikuwa wa kwangu, hii mahali ambapo unaona hapangelikuwa hivi. Kuna watu waliojitolea muda mrefu ili kuyajenga haya madhabahu. Kuna watu wanakesha na kulala kuombea watu mbalimbali ili haya madhabahu yabaki. Na le même jour tulikuja, kulikuwa roho za kigeni ambazo zilikuwa zimekaa kando ya njia zikichunga katika siku ile ambayo tuliingia kwenye mkesha wa inga nzima, na zenyewe zilikuwa zinahitaji kwenye usiku huyo huyo wa saa 6 zije sasa zikaharibu yale madhabahu vilivyo, ili kila yoyote atakayekuja kwenye madhabahu hayo akutane sasa na mkosi, si baraka tena, iwe balaa juu ya balaa. Haleluya. Tukafunuliwa, tukaambiwa kwamba wakeshe wasilale, kwa sababu siku huo huo wa saa 6 kutakuwa roho ambazo zitavamia madhabahu hayo. Na huyo unabii haukupita kwetu tu, hapana, ni ulipita na pia na kwa nabii mwingine mgeni. Baada ya kumaliza siku nyingi akajifanya kwamba yeye haeleweki. Baada ya kupewa kanisa na kulisimamia, hiyo siku sijui nini ambacho kilichotokea, akaja. Alafu siku alipokuja ndipo alipokutana na mimi. Kulikuwa mpango wa Mungu. Nilisimama kama Paulo dhidi ya wale wanawake. Haleluya. Niseme kitu kimoja kwamba tunapokuja kumtafuta Mungu, tujue kwamba Mungu ana mpango na sisi. Tujue kwamba Mungu ana mpango na sisi. Hebu teremka hapo chini kidogo. Haraka sana.
19.
Leo sitasoma maandiko mengi, nitabaki hapo. Teremka.
19 nasema, Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
Inasemaje? Basi bwana zake walipojua habari hizo na kuona kwamba tumaini la yule ambaye alikuwa akiwaletea pesa imepotea, wakafanya nini?
Wakawakamata Paulo na Sila,
Wakakasirika kwa sababu kilikuwa ni chombo chao cha kuwaletea pesa. Haleluya. Kuna watu ambao tayari wamejishikilia manabii kama vyombo vyao. Haleluya. Wameshika watumishi wa Mungu, wengine hawajielewi. Mtu amekufanya wewe kuwa chombo chake ili kuteka watu wengine pesa. Nataka nikwambie, hizi habari haziji bure. Ni kama vile ile habari ya nabii mdogo na nabii mkubwa. Manabii wengi wanapotoka katika mapenzi ya Mungu hufanya wale manabii ambao wanaosimama katika imani kuwa vitumikisho vyao ili kuwatumikia wenyewe kwa faida zao. Na hili limekuwa likubwa sana kwenye makanisa na kwenye huduma zetu za kiroho. Nataka nikwambie wewe ambaye ulikuja na machozi siku ya leo, baki ukisimama katika mapenzi ya Mungu. Bado Mungu anakujua na atakutendea. Haleluya.
Amen.
Mungu hatonyamaza kwa ajili yako. Baki ukisema kweli, kwa sababu Mungu anapenda watu ambao wanaosimama katika kweli na haki. Mungu hapendi wanafiki katika kazi zao. Acheni hipokrisi, acheni kutumika kazi ya Mungu kwa faida zenu wenyewe. Mungu hajakuita wewe uwe unaenda kuchuma hela kwa jina lake. Hapana. Wewe utafananishwa kama huyu mwanamke. Haleluya. Utakapofanya hivyo, kama wewe ni nabii, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni nani, mwalimu, utakapoenda kufanya huduma yoyote ya kimungu, alafu unatanguliza kwamba wakupatie pesa, wewe unafananishwa na huyu mwanamke ambaye anayekuwa anaraguza. Haleluya. Haya ni maandiko, hakuna unafiki. Hakuna unafiki ndani na hakuna ujanja. Ni mwanani walioitiwa Kutumika kwenye madhabahu. Maandiko yanasema katika Agano la Kale wale masakrifikateur walikaa kwenye madhabahu, walikuwa wakifanya kazi ya kuchinja mnyama. Haleluya.
Amen.
C'est pourquoi Mungu aliwaruhusu vile vipande vya mnyama ambavyo vitakavyoanguka kwenye madhabahu viwe chakula chao cha kila siku. Kwa nini Mungu aliruhusu katika Agano la Kale? Aliruhusu hivyo kwa sababu kuhani hakuwa anatoka kwenye madhabahu. Haleluya. Sasa leo nyinyi ambaye tayari mmekuwa watumishi wa Mungu, mnahitaji kutumika kwenye madhabahu na mle kwenye madhabahu. Celui qui travaille à l'autel mange où? À l'autel. Ndilo andiko mnalopandia. Lakini nataka nikwambie, est-ce que tu travailles tous les jours à l'autel? Unafanya kazi zako zingine. Sasa hapa watu wamevuruga kweli ya Mungu iliyokuwa. Haleluya. Huyu kuhani hakuwa anatoka, maisha yake ilikuwa hapo mpaka pale atakapotoweka. Amen. Ndipo watambadilisha na mwingine. Na kulikuwa taifa ambalo Mungu amechagua, ametenga kwa ajili ya kufanya hilo tu. Katika taifa 12 kulikuwa taifa la Walawi, hilo tu ndo lilikuwa linafanya hiyo kazi. Umo ndani? Kwa nini kabila zingine hazikuruhusiwa kufanya kazi hiyo ya madhabahu? Hilo ni somo nitawapa. Sasa leo mafundisho yamekuwa ya kigeni. Unasikia watu wanakaa kanisani anasema kwamba mimi ninahitaji na mimi niwe napata quelque chose kanisani. C'est pas un problème. Haleluya. Kama kanisa imeinuka inaweza ikawa support, lakini usifanye yawe malipo yako. Kwa sababu wewe si kuhani. Kuna utofauti wa kuhani na kuna utofauti wa mtumishi kwenye madhabahu. Na ndio maana ninafundisha siku zote kwamba msilete elimu za kigeni kanisani. Msilete, na mimi mwenyewe hapa ninayotumika kanisani siwezi kuwa ninasema eti kwamba kwa sababu natumika kwenye madhabahu kila siku ni kule kwenye madhabahu. Mtaweza? Nikiwaletea vile ambavyo ninavyoishi hamtoweza. Kwa hiyo hizi elimu zimeingia kanisani na watu wengine wamezichukulia kwamba ni sawa tu. Tumeanza kuiharibu injili visivyo. Tumeanza kuharibu kazi ambayo Mungu hakutuachia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke amefanya kazi, na ndio maana wengi tumewakuta kwenye mlima ni manabii ambao hawa manabii hawatumiki tena kwa faida ya Mungu, wanaanza kutumika kwa faida zao wenyewe. Ndio maana wakipanda mlimani wanakuja kujichochea. Haleluya. Wanakuja kuchochea karama na kipaji ili watakapotoka wakajichumie hela ambazo hawako hata kapable ya kuleta bashe ya kuweka mahali ambapo wanapokuwa wanakuja kutafuta moto. Siku hiyo wale ambao walinielewa wamenipenda, lakini wale ambao wako kimwili sana waliona kwamba huyu jamaa anakuja kutuvunjia ugali wetu na kutuharibia. Haleluya. Kitu ambacho nahitaji niwaambie watu wa Mungu, attention sana na mambo ya kiroho. Nataka niwaambie katika huduma hizi za kiroho mambo mengi yameharibika kwa sababu watu wamefanya kwa kutokujua. Wamoja waliona wengine wanapewa pesa au wanaomba pesa, na wengine wakasema na sisi tunahitaji tuwe tunapewa pesa. Ni sawa, wewe ni nani kanisani ili upewe pesa? Ulitiwa nini? Tuangalie ministere yako. Eske kuko fasi ambapo una haki kwenye ministere yako uweze ukapewa kitu chochote? Tuanze kwanza na waimbaji kwa sababu eske uimbaji uko na ministere? Katika zile huduma tano uimbaji humo? Haya. Katika zile huduma tano washemasi wamo? Washemasi mumo? Katika huduma tano wapianiste mumo? Wapianiste, basiste mumo? Haya. Katika huduma tano gitariste humo? Na hawa sasa ndo wale ambao wamesimama sasa. Unasikia kwamba no, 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 no.
Celui qui travaille à l'autel mange où? Lakini unapomwangalia kwenye huduma hizi tano hayumo. Sawa. Na kama kwenye hizi huduma tano ni wanani wana haki ya kumanger à l'autel? Wanani wamekubaliwa?
Wakuhani.
Kuhani ni nani kwenye nyakati hizi?
Mchungaji.
Na hapa sitaki unafiki. Kuhani kwenye Agano la Kale ndilo taifa la Walawi, alikuwa sacrificateur. Kwenye Agano Jipya kuhani anakuja malaika wa kanisa au mchungaji wa kanisa, ndiye kuhani. Utakaposoma fasi ukisikia malaika wa kanisa au mchungaji wa kanisa, ndiyo pastere wa leo. Sasa hizi elimu zimeingia na kila mtu amejibebesha kwa bidii. Tumesahau kwamba shetani tayari amelivamia kanisa, na hili ndo kitu ambacho sasa kanisa limekuja nalo. Nataka niwaambie, katika nyakati ambazo zinakuja watu wote watakimbilia mahali ambapo wanapeana pesa. Siku moja nilikuwa nikiona picha moja kwenye mitandao, nikaona hilo kanisa halina watu, lakini kwenye kanisa hilo mchungaji ameweka chupa ya soda na mkate kisha na pesa pembeni kwa kila kiti. Unaona? Kwa hiyo mtu ukija, wewe hauna lazima vitu virefu virefu. Unafika kwanza, unachukua mkate wako unamimina, unachukua na soda yako unamimina, kisha unachukua na pesa kidogo unaweka kwenye pochi. Haya, maisha yanaendelea. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Na hivyo ndivyo shetani ameanza kutega mitego kanisani, mahali ambapo hakuna pesa, maanake hakuna injili. Nataka niwaambie, waliohubiri injili mbele yetu, je, wote walikuwa na pesa? Yesu akamwambia mtumishi, uende baharini ukatupe ndoa, ukaroe samaki, kisha ulete tuipasue kwenye tumbo, utakuta pesa ndani. Inawezekana hapa katikati hawakuwa na pesa, maana mlinda hazina mwenyewe mnafiki, Yuda ndo alikuwa mlinda hazina, naye alikuwa kwenye msafara huyu. Inawezekana sasa amemuuliza, alionyesha kwamba hamna kitu kwenye poshi. Haleluya. Hebu tumchapie Yesu makofi. Nataka niwaambie kwa nini andiko linasema apandacho mtu mwanadamu atavuna. Ni kwa sababu sisteme ya kiroho haiko kwa ajili ya kupata sana, lakini sisteme ya kiroho iko kwa ajili ya kutoa ili uweze kupata. Kwa sababu gani? Nikafundisha wakati mmoja kwamba watu wanapenda kula mamiete kuliko kula vitu ambavyo tayari vimewiva. Mtu atakapokupa moja anabaki na 10. Kwa sababu ya nini? Punja ya muhindi wakati wote inapoenda kwenye mdongo huzalisha muhindi mzima. Haleluya. Ndio maana penda sana baraka za kiroho kwa sababu zinazalisha vitu vikubwa kuliko ule ambao wanakukabidhi kwenye mkono. Na hili watu wengi hawawezi wakaliamini. Wengine wanasema kwamba ni kwa sababu wanataka kutuponda tu, ni kwa sababu wanataka kutudhulumu tu. Nataka nikwambie, huwezi ukapanda kiroho sana wakati mkono wako umezoea kupokea. Ndio maana maandiko yanasema mkono wenye kutoa huwa na nguvu kuliko mkono wenye kufanya nini? Kupokea. Kwa sababu gani? Toujours mkono wenye kutoa unakuwa na puissance kuliko mkono wenye kupokea. Mkono wenye kupokea unakuwa minimize, unashuka viwango, lakini mkono wenye kutoa ndio unakuwa na pouvoir. Na hili watu wengi imewapotea kabisa kwenye mikono yao. Wamekuwa kama wamasikini kuliko kuwa kama matajiri. Tajiri hakuna siku utakapomkuta yuko anaomba, lakini tajiri siku zote kazi yake kufanya nini? C'est pourquoi anabaki juu. Haleluya. Na haya yote sisi tumeanza kukosa haki yetu kwa sababu tumeanza kujikamata wa masikini. Nataka nikwambie, Jinsi unavyojikamata ndivyo ulimwengu unavyokushika, ndivyo hali yako ya kiroho inavyokuwa. Kwa sababu tout ça commence dans le monde spirituel. Ukiwa masikini katika hali ya kiroho, huwezi kuwa tajiri katika hali ya mwili. Amen. Utasema kwa nini hawa watu wote ambao ni matajiri hawamjui Mungu? Nataka nikwambie, usijidanganye. Huyu ana mahali ambapo anaamini. Haleluya. Ana miungu ambaye anaifanyizia kazi na ana vitu ambavyo anafanya labda hata kuliko wewe, ili apate vile ambavyo yuko navyo, na anavifanya kwa bidii. Huwa ninafundisha kila siku, penda sana kupenda kuona mtu yuko na vitu, lakini atakapokuambia vitu vyake vinatokana na nini, unaweza ukashika kwenye kichwa. Usitamani kile ambacho mtu yuko nacho, lakini penda sana Mungu akufanye jinsi na wewe unataka ukue kwa namna yako, maana vile vitu vitakaa kwako viko na stability. Mafanikio ya kipato inatokana na Mungu na yule ambaye aliyetafuta. Hii nawaambia ni kweli. Ndipo saa hizi tunatamani tuwe kama fulani, lakini hujui siri ya fulani ilitokana na nini ili akuwe kwenye yuko leo. Huwa ninafundisha kila siku, kuna watu ambao juu maisha yake yasimame, kuna watu ambao kila mwaka anaweza akatoa. Kuna watu ambao wanachinja vya kuchinja kila siku, wanafanya masacrifice. Nikasema leo tumekuwa na familia kila mwaka wanapotezaga mtu, kila mwaka tumekuwa na mafamilia au manyumba. Bwana, manake ni guarantee. Hivi mwaka unataka kuisha, bwana, manake tutakuwa tu na vilio. Na watu wengine wameona c'est normal, lakini nataka nikwambie il y a quelque chose yenye inapita dans le monde des ténèbres yenye watu hawajui, kwa sababu hawa watu wamefanya pacte ili kudidimiza wala kufanya stabilite ya mafanikio yao kwa ulimwengu walioenda ndani. Sasa wewe unakutana mtu utajiri wake, hata akitafuta pesa hakuna nani, vitu vinakuja, unakuwa unasema ha, na mimi natamani niwe kama fulani. Wewe kwenda mwendo pole. Haleluya. Na hili nimejaribu kumuuliza Mungu kwa nini hawa ambao ni wacha Mungu hawapandi sana kimafanikio. Mungu akajaribu kunionyesha kwamba ni kwa sababu ya hili hili. Wenyewe wanapopata wanajali sana vile ambavyo sasa Mungu amewapa, wanavishika na mikono miwili. Unaona, wanaanza kuviabudu vile ambavyo viko. Hata kama alikuwa analamka size akiwa katika hali ya maombi, haombi tena. Unaona, anakuwa analamka size, anaenda kufanya nini? Anaenda kurangua. Unaona, sasa watu wameshikilia vitu ambavyo Mungu aliyowapa kuliko kushikilia Mungu aliyewapa vitu. Ndio maana hivi vitu vinapopitia changamoto, hata kama akitaka kuvipandisha harudi tena kwa Mungu. Unaona, anafika anaenda njia ya panya, kwa sababu tayari mwenyewe anajua kwamba nimekorofishana na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hawa walikuwa wanakuwa wengi katika dunia hii, na ndio maana unaona Wakristo wengi stability yao ya maisha au ya mafanikio ya vile ambavyo wako wanachuuza havipandi. Unajua juu ya nini? Kwa sababu alipoanza kwa mara ya kwanza alianza na kutoa zaka. Alikumbuka kama kila siku hivi ambavyo niko navyo ni Mungu ndo amenipa. Sawa? Akakuwa kwa siku ya kwanza anatoa. Unaona? Kwa siku ya pili anatoa. Kwa siku ya tatu anaanza kupunguza. Kwa ile ile zaka anaanza kuivunja hemo. Na Mungu naye ni mtu ataelewa Bwana, anakata kidogo. Unaona? Mwisho nafikia hatoi tena. Unaona? Sasa anabaki na nini? Na vile vitu, akijua kwamba faida zote ambazo iko navyo kwenye vile vitu vinatokana na nani? Na yeye mwenyewe, si tena na Mungu. Wakati mwingine wengine wameanza na Mungu, magaze zao au mabotike zao, walikuwa wakifika kwenye botike anafunga kwanza milango yote, anaanza na nini? Na maombi.
Hivi wengine anapokuja anakuta wateja wamezunguka, anashindwa kuwaziwia nyuma ya mlango. Anasahau kwamba wale ambao wanakuja wamekuja wamejibebesha pesa, lakini zile pesa zina roho fulani. Anakimbilia kufungua mlango na kuingiza zile roho zote kwenye botiki. Mchukue, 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 wanachukua, wanachukua, wanachukua. Baada ya wale watu kwenda, hakuna roho tena ya utendakazi dhidi ya vile vitu. Baadaye kunakuwa roho chafu ambazo zimebaki zikizunguka biashara vile. Ndio pale unaanza kuona tena hata kama alikuwa anauzisha sana ni Mkristo, kule kuuzisha kwake kunafanya nini? Kunapungua. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haya ninawaambia ni mambo ambayo nimeambiwa na nikaambiwa kwa wale ambao wote wanafanya business, wanafanya makazi wa Kristo, wazijue taratibu walizoanza nazo ni zipi, waliamwahidi Mungu nini. Kuna wale ambao walisema, Baba, kila kitu ambacho nitakachouzisha huko pare yako. Huyu mtu ameanza kula na pare ya Mungu. Amen.
Amen.
Kuna wale ambao walisema kwamba mimi nitakapokuwa ninafanya hivi nitahakikisha kila siku kanisani nimefanya kitu kwa faida ya kile ambavyo nitakuwa nimepata. Lakini huyu mtu anakuwa anaangalia, nimepata bi mkubwa wangu siku moja alikuja hapa, aliwahi kutuzia mabati. Amen. Yule bi mkubwa yangu kwa mara ya kwanza alikuwa anatumika mahali huko Uarabuni. Mungu akamwahidia kwamba atamupa pesa. Lakini katika fungo lake akamwahidi Mungu kwamba ukinipatia fungo fulani mimi nitakuwa ninatoa hela fulani kila mwisho wa mwezi ili kusapoti mayatima na wajane kwenye kanisa. Amen. Na ni kweli Mungu alisimama mwenyewe, anasema kwamba yeye si mwanadamu ili afanye nini? Aseme uongo. Anasimama nyuma neno lake ili apate kufanya nini? Apate kulitimiza. Mungu akasimama nyuma neno lake. Amen. Huyu mama akaanza kupata pesa. Pesa kweli zikamuitika. Na pesa kweli alikuwa akitumana hata biashara vyake kwenye njia kunakuwa ulinzi wa Mungu juu visingiliwe. Amen. Na vinafika salama. Kwa nini? Mungu alikuwa anajua wakati wote anauzisha huko pare yake. Amen. Kwa hiyo nini? Huyu mwanamama alifanya hivyo kwa mara kadhaa, akapanda kiuchumi, akauza kagari, akauza maparsele, akawa vizuri kabisa. Amen. Akawa vizuri, na alikuwa kila wakati hata hela yake ikipatikana, kabla hajatumikisha hela yake ya mshahara, anatoa pare yake, anatia kwenye akaunti ya kanisa ambayo alikuwa alikubali, wanamwombea, ndo anafanya hela yake matumizi mengine. Amen. Siku moja mwenyewe akajiumbia tu, mwenyewe hakuna mwingine, akajiumbia akasema, la, hizi hela huwa ninatoa ni nyingi. Nikizihesabu kwa mwaka zinaweza zikauza hata nini, nataka parcel. Msikilize mwanadamu ambaye aliyefanya agano na Mungu, na nyinyi msikie ambaye mnayefanya mabusiness. Attention sana na biashara ambavyo Mungu amewapatia. Iweni hangi. Ninawaambia mtatumika mnachoka. Hakikisha kwa kile kidogo, hata kama ulitia agano tu kwenye vitu vyako, ulimtanguliza Mungu katika vile vichache ambavyo Mungu anakupa. Maandiko yanasema mtu akiwa mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo gani? Kwa hiyo ukishinda kuwa mwaminifu katika mambo madogo, Mungu hawezi akafanya na wewe katika mambo makubwa. C'est pourquoi unaona biashara vingi vya Wakristo havipai kuliko vya wapagani. Unajua kwa nini? Wapagani hawajawahi kusahau agano. Wapagani hawajawahi kusahau masharti. Wapagani wako tayari kila, hata wamwambie bwana kila mwaka ni mtoto, afadhali atamaliza kizazi chote cha kwake, lakini hawezi akakubali vitu vyake viharibike. Lakini Wakristo sivyo tulivyo. Afadhali vitu viharibike kwa sababu ya kile ambacho tulichokubali kisimfikie tu nani? Mungu. Na hilo ndio limekuwa tatizo kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamama alipokata, nataka nikwambie kilichomkuta ni cha ajabu. Alipitia changamoto ya ajabu. Biashara vyake havikuwa vinashikwa njiani, vikaanza kushikwa. Vikaanza kuzingiziwa kwamba ni vya magendo, vikaanza kuzingiziwa kwamba ni vya wizi, Vikaanza kuzingiziwa kama vienezi karatasi. Akapitia changamoto, akaanza kulipia biashara kwa kugomboa vile biashara sawasawa na pesa ambazo alirangua biashara vyenyewe. Unasikia hiyo kazi? Alipokuja kwa mara ya mwisho kwangu, kitu nilichomwambia mimi, nilimwambia tu rudi kwenye agano. Amen. Kile ambacho ulichoahidi Mungu kwamba utakuwa unafanya kila wakati, kifanye kwa bidii, ndipo mafanikio yako yatakuja. Kwa sababu Mungu huwa anasimama nyuma ya kile ambacho mlichokubaliana. Amen. Anasema ni nani aliyenipa wa kwanza nikashindwa kufanya nini? Kwa hiyo unapompa Mungu wa kwanza hawezi shindwa kurudishia. Atakurudishia kwa sababu kulikuwa uaminifu ndani. Haleluya. Lakini unapovunja agano na Mungu, nakwambia ukweli ni sawasawa na ulimwengu wa giza. Kwenye ulimwengu wa giza ukivunja agano, ulimwengu wa giza haunaga msamahani. Kwanza wenyewe nimesikia watu wamoja mu waimbaji ndio muko maamande, eti umechelewa amande, umechelewa amande. Kule sasa kuzimu amande ndo kabisa. Kama wewe walikuwa wanakuambia utatoa umoja, kwa hiyo utapigwa amande ya faili wawili kwa huyo mwaka hivi. Wanakuambia mbo amande yetu au utatupa tena umoja, utatupa wangapi? Wawili. Kwa hiyo ndo jinsi vilivyo. Sasa watu wengi wameshindwa kupaa kiroho kwa sababu wamepindisha maandiko, na shetani amejua njia ya sisi kupaa na kuinuliwa katika maisha yetu ni kujifunza, ni kujua kutoa. Kwa sababu mkono wenye kutoa huwa anakuwa na nguvu kuliko mkono wenye kupokea. Wale wote ambao wanajua kutoa maishani mwao ni watu ambao huwa hawakosi kitu ndani ya maisha. Fanya experience inakwambia. Mtu yoyote anajua, mtu yote mwenye ana roho nzuri, anapanaga, hakosagi. Hili ni anaweza kosa vingi. Amen. Lakini hawezi kosa. Mtu yoyote, yani hii ni loi spirituelle. Apandacho mtu atafanya nini? Atavuna. Unaweza ukakosa leo, Mungu atatuma tu njia fulani. Unaona tu mtu anakuja anakupa. Juzi nilikuwa nikiangalia video moja, mjakazi mmoja wa Mungu, Mungu akamuita kufanya kazi. Alipomuita kufanya kazi, akamwambia wewe utanitumikia. Lakini huyu ambaye aliyemuita amtumikie alikuwa hana pesa. Huyu mjakazi akasimama akasema, Mungu, mimi sioni kwamba hivi vitu nitaviweza. Lakini huyu mjakazi alikuwa na rafiki yake Muislamu. Haleluya. Akaenda akamwambia huyu rafiki yake, bana, mimi nataka kwenda kwenye kazi ya Mungu, naomba unipatie pesa fulani kama milioni 1 niende kwenye kazi. Yule mjakazi akachukua pesa akampatia yule mtu. Kwa sababu ya yule ule mpagani, haleluya, kumpatia huyu mtu wa Mungu hizo pesa, huyu mwanamke alipata mafanikio kupitia huyu mtu. Ndio maana maandiko yanasema yule atakayesindikiza mtumishi wangu katika injili, baraka ambazo wale watakaopata, na huyu anafanya nini? Anazipata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni mamode technique zenye zinaomba sisi wa Kristo tuzijue. Tunapofanya mikono hivi, yani tunafunga hata hatuwezi tukapokea. Lakini tunapofanya mikono yetu iwe hivi, tuko tayari kupokea. Amen. Mtu wote utakuta yuko hivi, yani hawezi kuwa hivi kwa sababu yuko hivi, amefunga mikono. Lakini mtu wote mwenye yuko hivi ni tayari atapokea kwa sababu mikono yake iko wazi. Ngumi haiwezi kapokea kitu, lakini inayopokea kitu ni nini? Ni mkono unaokuwa wazi. Lakini ngumi kazi yake ndio inaopese au inaoachilia kitu ambacho kilichokuwa. Ndio maana maandiko yanasema wakati wote utatoa mkono wako wa kushoto, usijue. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote unatoa sadaka yako, ulimwengu wa giza usijue kile ambacho ulichofanya, kwa sababu baraka zako zinakuwa tayari zimeonekana katika ulimwengu wa roho, ni nini ambacho unaenda kubarikiwa.
Amen. Sasa hapa kunakuwa kule kupiganisha, huyu mkono wa kushoto unapiganisha mkono wa kuume uliotoa. Na ni nani? Ni maadui ambao wanaotuzunguka. Baada ya sisi kufanya mkono wetu kutoa, huwa unajua kwamba inabidi tumpiganishe asipate hivi ambavyo alivyoahidiwa, ili kesho asifanye nini? Asitoe tena. Kwa hiyo Mungu awabariki na wazidishie.